Na ongezeko la uhalifu nchini Kenya kwa asilimia 23.74 mwaka 2024 na visa zaidi ya 45,000, wadau wameonyesha wasiwasi mkubwa. Shirika lisilo la faida la CRIME SI POA limeanzisha midahalo ya jamii kutafuta suluhisho. Wakili Carol Njambi anasisitiza haja ya IPOA kuharakisha uchunguzi ili kurejesha imani ya wananchi kwa taasisi za serikali.
But sometimes they abuse that power. And we have seen that sometimes police are using live bullets in situations where they do not warrant such. And that's why we are calling upon IPOA to investigate those matters speedily, because sometimes we feel that investigations are taking quite a while, and also to ensure that evidence is collected so that when the matters are referred to court, justice is seen to be done and not to be, justice is done really. So that is what I would call upon IPOA to do, and also to sensitize the community on what they are required to do, because sometimes you find also the community does not do its role. So also I'll encourage IPOA to come to the community, empower them with knowledge so that they're able to also help them.
Rael, afisa wa mpango katika shirika hilo kaunti ya Kajiado, anahimiza ushirikiano katika kuwarejesha wafungwa wa zamani kwenye jamii, akitoa wito kwa jamii kuwakumbatia.
Of all, we pick them up when they are still in prison. We do psychoeducation, we do trainings, hands-on trainings for them while they are still in prison, after which we do home visits and we adapt them full into the society, because you can't release someone who has been a convict to the society before informing the society that people can really reform.
Pia anaeleza masikitiko kuhusu ubaguzi katika kukamatwa kwa vijana hasa kutokana na muonekano wao.
Because you can't judge me, my age. Because of my age, you can't judge me. And because of how I dress, you're not supposed to judge me. Some people, yeah, I see others being profiled as criminals because maybe they have some teeth that is not our ordinary teeth, silver teeth because of the hair. But I think we should have policies. You shouldn't profile someone because of their age or how they dress. We should do something. We should work on it. We should work closely with the police because we are the people, we are talking about them mostly who profile our youth, and make them understand before you conduct an arrest, we have some questions that you'll ask. You should identify yourself. Yeah, the rights of an arrested person are also in place. Yeah.
Simona Lenona, mkazi wa Ongata Rongai, anapongeza juhudi za CRIME SI POA kuunganisha wananchi na serikali kupitia midahalo ya wazi.
CRIME SI POA, nawaambia kudos for the good job. Bila nyinyi vijana wengi wangekuwa wameangamia. Vijana wengi sana walikuwa wamepotea, saizi wamejua njia yao, wamejishika na wanaendelea na maisha yao kama Mkenya wa kawaida. Na kwa sisi wananchi wa Kenya, let us embrace peace, let us embrace unity, love and harmony. Tusitumiwe na wanasiasa ambayo wako na nia zao za kipotovu na tamaa, because they are all greedy. Hakuna mwanasiasa mzuri, they are all greedy. Mtu anataka akule nyama mingi kuliko ule mwingine. Wanakuja kwa sisi wenye tuko hapa chini, wanatutumia sisi tuharibu. Tusikubali kutumika. Kenya ilijengwa na siku mingi sana, tusikubali kuivunja na siku moja. Yes. Na wana Ongata Rongai, tuzidi kuwa pamoja, tuzidi ku embrace peace, tuzidi kukubaliana na serikali na kila kitu yenye inafanya. Lakini kwa wale polisi tuko nao kwa community, tungependa tuseme do not use that power you have kukua wewe ndio uko juu kuliko ule mwananchi ako chini. Kubalianeni na tufanye kazi wote kwa harmony, because hatuwezi kuwa gangsters in our own town.
Nikiripotia Mtaani Radio, jina langu ni Gideon Kipkoech.